Unaendeleaje mpendwa wangu wa YouTube? Na leo nimekuja na video hii hapa mpya ambayo itakuja kuonyesha jinsi gani au namna gani unaweza kupakua game la DLS la mwaka 2026 la Simba Mod ambalo limekuja na kikosi kipya cha Simba pamoja na jezi zote za Simba. Kabla tujaendelea, ningeomba uweze kusubscribe channel hii kwa sababu hapa utaweza kupata video nyingi kuhusiana na michezo na pia tunatoa mafunzo mengi ya jinsi ya kudownload game pamoja na kucheza. Pia game hii inacheza katika simu kuanzia Android version namba 4 hadi katika simu Android version namba 14. Ningeomba uweze kutazama video hii kuanzia mwanzo hadi mwisho ili uweze kuelewa jinsi gani au namna gani unaweza ukapakua game hili. Jambo la kwanza, utaweza kufungua program ya YouTube, alafu utakuja hapo palipo na description. Ukishakuja hapo palipo na description, moja kwa moja utakuja kubonyeza hapo palipoandikwa link ya mchezo hapo. Utaweza kupabonyeza, alafu utaweza kusubiri kwa sekunde kadhaa. Ukishasubiri kwa sekunde kadhaa, moja kwa moja utakuja kuona vitu kama na hivyo. Ukishaona vitu kama na hivyo, moja kwa moja utashuka chini, alafu utakuja kukuta sehemu pameandikwa download media file hapo. Utaweza kupabonyeza hapo. Ukishapabonyeza utaweza kusubiri kwa sekunde kadhaa. Ukishasubiri kwa sekunde kadhaa, moja kwa moja utakuja kuona mambo kama na hayo. Hapo sasa ndipo utaweza kupakua game lako. Moja kwa moja utaweza kubonyeza hicho kialama cha kudownload hapo, hicho hapo. Ukishabonyeza hapo, moja kwa moja utaanza kuona game inaingia katika simu yako. Alafu likishaingia katika simu yako, moja kwa moja utakuja hapo palipoandikwa Zarchiver hapo. Utaweza kupafungua hapo, alafu utakuja kubonyeza hapo palipoandikwa download katika folder la download hapo. Utaweza kupafungua hapo. Ukishapafungua hapo, moja kwa moja utakuja kukuta faili lako lipo kama na hivi. Ukishakuta faili lako lipo kama na hivyo, moja kwa moja utakuja kulibonyeza hapo, alafu utakuja kubonyeza hapo palipoandikwa extract, hiyo hapo ya 4. Utaweza kupabonyeza hapo, alafu utakuja kubonyeza hichi kialama cha blue huku chini, utaweza kukibonyeza hapo, alafu utaweza kusubiri kwa sekunde kadhaa, alafu utakuja kuona APK yetu imekuja kama na hivyo. Moja kwa moja utaweza kuibonyeza, alafu unakuja kubonyeza hapo palipoandikwa install. Ukishabonyeza hapo palipoandikwa install, moja kwa moja tena utakuja kubonyeza hapo palipoandikwa install. Utaweza kusubiri kwa sekunde kadhaa, alafu ukishasubiri kwa sekunde kadhaa, moja kwa moja utakuja kukutana na vitu kama na hivyo hapo. Moja kwa moja utakuja kubonyeza hapo palipoandikwa more details, alafu unakuja kubonyeza hapo palipoandikwa install anyway. Utaweza kubonyeza hapo palipoandikwa install anyway, alafu utaweza kuona programu yako imemalizika kujisakinisha kama na hivyo, alafu utakuja kubonyeza hapo palipoandikwa open. Ukishafungua game lako utakuja kukuta sehemu kama na hii. Game halihitaji kuseti OBB wala data. Hapo moja kwa moja utakuwa ushamaliza kufanya kila kitu katika game lako. Moja kwa moja utakuja kubonyeza hapo palipoandikwa career, alafu utakuja hapo palipoandikwa team management. Hapo unaweza kuangalia kikosi chako chote cha Simba kama unavyoweza kutizama hapo. Wachezaji wote wapo wa mwaka 2026, dirisha ndogo hilo hapo kama unavyoweza kutazama hapo. Unaweza kuangalia, alafu unaweza ukaja hapo palipoandikwa my club, alafu unaweza ukaja hapo palipoandikwa Mo Arena ukaangalia uwanja wako, unaweza ukauangalia kama na hivyo. Alafu unaweza ukaja hapo chini hapo palipoandikwa customize team. Hapo unaweza ukaangalia jezi kama na hivyo hapo unavyotizama jezi zote za mwaka 2026 zipo kama na hivyo. Pia unaweza ukarudi nyuma, unaweza ukaja hapo palipoandikwa edit players, hapo unaweza ukabadilisha namba ya mchezaji. Pia unaweza ukabadilisha boots, unaweza ukabadilisha boot ambayo anaivaa hapo, unaweza ukabadilisha. Pia unaweza ukarudi nyuma huku, unaweza ukaja hapo palipoandikwa transfers, hapo unaweza ukasajili wachezaji wa Marekani, Europe, sehemu zingine zote zile ambazo unahitaji kuchukua mchezaji. Utaweza kuangalia kama na hivyo hapo. Alafu unaweza ukarudi nyuma tena huku, unaweza ukarudi nyuma, afu kuna sehemu ambapo pameandikwa multiplayer. Hapo unaweza ukacheza na rafiki yako. Unaweza ukacheza na rafiki yako online au offline. Kwa mfano mimi nimebonyeza hapo ili nicheze na mtu online, mtu yeyote yule kama yupo basi nitaweza kuona imekuja kama na hivyo, kwa sababu hapo hakujawa na yote ambaye anajitokeza moja kwa moja, mimi moja kwa moja nitaweza kurudi nyuma. Alafu nikisharudi nyuma moja kwa moja nitakuja hapo palipoandikwa career, alafu nakuja kubonyeza hapo palipoandikwa next features hapo. Hapo nikishapabonyeza hapo naweza nikabadilisha jezi, naweza nikafanya chochote kile. Moja kwa moja nikishabadilisha kila kitu changu chote ambacho nahitaji kukibadilisha, nitakuja kubonyeza hapo palipoandikwa play hapo.
Alafu nitaweza kuona game linaanza kucheza kama na hivi. Kama ni mara yako ya kwanza kuzungukia katika channel hii, basi ningeomba uweze kusubscribe channel hii, kwa sababu hapa utaweza kupata video nyingi kuhusiana na michezo, na pia tunatoa mafunzo mengi ya jinsi ya kudownload game pamoja na kucheza. Na kwa wale ambao wanataka kunifollow katika mtandao wa kijamii kama Facebook, Instagram, unaweza ukatafuta kama BOSDROID. Kwa TikTok pia ni BOSDROID.